Hallelujah, praise the Lord. Ya Bwana asifiwe sana. Karibu tena wakati mzuri ya ambao Mungu ametupa. Ninaamini ya kwamba neema ya Mungu iko tayari kukuhudumia popote pale ulipo. Ya ninaamini ya kwamba makusudi ya Mungu yatasimama siku ya leo na makusudi yake yatakuwa imara kwetu. Kwa hivyo sina budi kukukaribisha tena katika usiku mzuri wa baraka ambao umejaa neema, umejaa fadhili, umejaa ushindi na utukufu. Ya karibu sana tuweze kumtukuza Mungu tena katika usiku wa leo, napoendelea kukaribisha marafiki na jamaa, basi jiunganishe pamoja nami usiku wa leo ya kwa masaa ya Afrika Mashariki. Ninaamini neema ya Mungu haitapungua katika maisha yako. Ninaamini baraka za Mungu hazitapungua katika maisha yako, kwa sababu yeye ni mwaminifu kwetu na hakuna jambo ambalo aliwezi. Yeye ndiye kiongozi wetu na mwamba wetu, aketie mahali pa juu sana patakatifu palipoinuka. Kwa hivyo popote pale unaponitazama, karibu sana ili tuweze kuanza kwa pamoja. Ya mimi Apostle Titus Paul Dumi nikiwa live kabisa ya hapa Dar es Salaam Mikocheni. Karibu sana ili tuweze kuanza kwa pamoja. Karibu sana ili tuweze kuanza kwa pamoja. Ya ninaamini neema ya Mungu iko tayari kutuhudumia siku ya leo. Ninaamini ya kwamba fadhili za Mungu ziko tayari kutuinua siku ya leo. Ninaamini mipango ya giza haitoweza simama na kuzuia lile ambalo Bwana amelikusudia katika maisha yako. Just you're welcome, you're welcome, you're welcome. Karibu sana, karibu sana ili tuweze kuanza kwa pamoja, maana ni wakati mzuri sana ambao utaweza badilisha kabisa mtazamo wako na mwelekeo wako wa maisha. Ya napokukaribisha pia alika wengine, unganisha na wengine tuweze kushare habari njema za Yesu Kristo. Ya napokukaribisha, karibisha na wengine tuweze kushare habari njema za Bwana wetu Yesu Kristo. Yes, yeye ni Mungu asiyeshindwa, ni Mungu aliye mwaminifu kwetu. Ya hatowahi kushindwa na jambo lolote lile, na hatowahi fedheheshwa na hali iwa yote. Ya karibu sana, karibu sana. You are welcome very much. Yes. You are Holy Spirit, Lord. You are holy, Lord. You are holy, Lord. Thank you. Ya Mustafa Mary, karibu sana kaka yangu, Mungu akubariki sana. So you are holy, Lord, you are holy God. Yes, you are holy, Lord. You are holy, Lord, Lord. You are holy. Yes, you are holy, Lord. That's why we worship you, Lord. You gave yourself for our sin's sake. Yes, you are holy, Lord. You are holy, Lord. You die for us. You give yourself, Lord. Yes, Jesus, you are holy.
Oh, you are Lord. Father, I give you praise. Father, I give you honor. I exalt your holy name, everlasting Jesus. For I know that Jesus, you are a faithful God. You are a capable God. There is no other like you, everlasting Redeemer. We worship you, Father God. We exalt your holy name, everlasting Savior. Kwa maana we ni Mungu usiyeshindwa, uketie mahali pa juu sana palipoinuka. Tunasema asante kwa sababu ya siku njema hii ya leo. Asante kwa usiku huu ambao Mungu umetupa ili tuweze liinua jina lako na kulitukuza, ili tuweze kukuabudu wewe Mungu uliyeziumba mbingu na nchi. Tunaalika uwepo wako siku njema hii ya leo. Tunaalika neema yako siku njema hii ya leo. Hudumia maisha yetu, uketie mahali pa juu. Hudumia maisha yetu uliyeziumba mbingu na nchi. Hudumia maisha yetu usiyeshindwa na jambo la namna yeyote, maana wewe ndiwe kimbilio letu na msaada tele. Hatuna Mungu mwingine zaidi yako, hatuna mwokozi mwingine zaidi yako. Uketie mahali pa juu sana. Sante kwa sababu ya fadhili na rehema zako nyingi. Sante kwa sababu ya huruma zako Baba. Tunakutukuza siku njema ya leo, tukujitakasa kwa damu yako takatifu na kwa neno lako na kwa Roho wako Mtakatifu. Ondoa kila kifungo na kila udhaifu ambacho kitazuia uwepo wako usifanye kazi, kitazuia neema yako isifanye kazi. Takasa mioyo yetu na roho zetu, tutenge na kila madhabahu, tutenge na kila hila za adui, tutenge na kila kampeni za adui, ili siku ya leo Baba iwe siku ya baraka kwetu, na kila mmoja anayefuatilia kupitia Facebook Live Baba aweze barikiwa kwa utukufu wako. Sante Mungu Baba, Mwana Mtakatifu, tunaomba na kuamini kwa jina la Yesu Kristo, amen. Basi siku ya leo inafundisha somo ambalo nimekuwa nikiendelea nalo katika YouTube yangu, lakini leo nimehimizwa kugusa tu lile sehemu, eneo la kuhusu kutoa, eneo la kuhusu kutoa na kujitoa. Ya leo naendelea na eneo linalosema juu ya giving and give yourselves, yaani kutoa na kujitoa. Ya katika somo langu katika YouTube ninasema, kichwa cha habari kinasema hivi: descriptive aspects of worship, ya mitazamo ya kimaandiko katika kuabudu. Descriptive aspect of worship, mitazamo ya maandiko katika kuabudu. Yes, ninaamini ya kwamba Mungu wetu hajawahi kushindwa na Mungu wetu hatawahi kushindwa. Yes, Mungu wetu hajawahi kushindwa na Mungu wetu hatawahi kushindwa. Kwa hivyo siku ya leo, samahani kidogo na kusii sana, endelea kujiunganisha nami ili Mungu aweze kukuhudumia vile ambavyo amekusudia kukuhudumia. Hakuna jambo asiloliweza, hakuna jambo huyu Mungu wetu asiloliweza, asiloliweza. Yes. Kwa hivyo siku ya leo, samahani kidogo kwa sababu ya background ya music. Yes, karibu ili tuweze kujiunga nawe ya moja kwa moja siku ya leo. Inaendelea na somo linalosema descriptive aspects of worship, yaani Matarajio na mitazamo ya kimaandiko katika kuabudu. Ibada kama ibada, ili iweze kuwa na nguvu, lazima tuwe na maandiko ambayo yanatutazamisha na kutuelekeza sisi kumwabudu Mungu. Tulijifunza kwa kina ili somo juu ya revelation, yaani tunaabudu Mungu kwa sababu kwanza ya ufunuo, kwa sababu God he reveal himself to us, kwa maana Mungu anatumia ufunuo kujifunua kwetu. Lakini pia tuliangalia mystery, tuliangalia zile siri za kiungu, na katika moja ya siri za kiungu tukaona man's inability to comprehend God in his fullness, yaani Mungu anapojifunua kwetu, Mungu anaachilia siri ambayo anampa uweza mwanadamu kuweza kuona ukuu na utukufu wa Mungu katika utimilifu wake, katika tendo la kuabudu katika hali ya kimaandiko, na tuliangalia maandiko hapo. Ukitaka kujua zaidi ili somo, ingia YouTube yangu ambayo ni Apostle Titus Paul Dumi. Lakini pia tuliangalia juu ya kipengele cha tatu ambacho kinasema celebration, yani kusherehekea, ya ambapo kinasema his acts in history, kwamba katika tunapomwabudu Mungu tunasherehekea juu ya matendo yake ya kihistoria. Lakini pia tunaangalia juu ya uumbaji wake, maana Mungu alituumba kwa ustadi zaidi, alituumba kwa utukufu zaidi. Mwalimu wangu mmoja alisema ukitaka umtukuze Mungu vizuri, pia kuna wakati angalia jinsi Mungu alivyokuumba na kisha mwabudu Mungu kwa ajili ya jinsi alivyokuumba. Maana yapendeza pia kumwabudu Mungu katika hali ya uumbaji. Yes. Lakini kipengele cha tatu tunaona juu ya covenant, kwamba Mungu wetu alifanya agano kupitia damu. Yesu Kristo alisema kitabu cha Mathayo ya ile sura yetu ya 26 na mstari wa 26 na 27, akasema kikombe hiki ni damu yangu ya agano jipya ambayo umwagika kwa ajili ya ukombozi wa ulimwengu mzima na ondoleo la dhambi. Kwa hiyo pia tunamwabudu kwa sababu ya agano lake alilofanya kupitia damu yake, na kwa hiyo damu tunatakaswa na kuondolewa dhambi zetu na kufanywa kuwa takatifu. Lakini pia nne, tunaangalia kuhusu incarnation, kwamba Mungu wetu alichukua hali ya ubinadamu. Ukisoma Wafilipi sura ya pili kuanzia mstari wa 5 mpaka 13 inasema alitwaa namna ya mwanadamu, yes, akajishusha ili aweze kutukomboa sisi. Hiyo ni Wafilipi sura ya pili mstari wa 15, mstari wa 5 mpaka 13. Na tunaona pointi namba 6, tunaangalia juu ya cross ambao ni msalaba, kwamba alikubali kuangikwa msalabani kwa ajili yetu. Kama sikosei, waraka wa kwanza wa Kolosai 3:13 inasema alifanywa laana kwa ajili yetu kwa njia ya msalaba. Ya hiyo ni pointi yetu ya nne, ya tano. Na pointi ya sita tuliona kitabu cha Mathayo ile sura yetu ya 28 mstari wa kwanza mpaka 9, tunaona juu ya resurrection kwamba tunamwabudu Yesu Kristo kwa kuwa alifufuka kaburini na amepaa mbinguni, na yeye hata vitabu vingi vimekiri ya kwamba ndiye atakayekuja tena siku ya mwisho ya kiyama kwa ajili ya kuhukumu walimwengu. Kwa tunamwabudu yeye kwa kuwa amefufuka, na tunaona Mathayo 28 mstari wa 9, wanafunzi wake kwa mara ya kwanza wakimsujudia na kumwabudu, na kisha Kristo akawaambia mwende Galilaya, huko nakutana nanyi. Kwa hiyo pia tuliangalia juu ya vipengele vinavyosema ya celebrating victory in Christ, kipengele cha saba, kwamba pia tunamwabudu Kristo kwa kuwa tunasherehekea ushindi wake, na ushindi mmojawapo, cha kwanza, alishinda malango ya kuzimu. Kuzimu haikuweza mzuia Kristo, wala kaburi alikuweza mzuia. Amefufuka, yuko hai, na pia ametupatia ushindi wa kushinda dhambi kupitia neno lake, kupitia Roho wake Mtakatifu na kupitia Damu yake inatusafisha dhambi zetu kila siku. Hiyo ni pointi namba 7. Lakini pia tumeona pointi nyingine na kusii zaidi masomo hapo ndani ya YouTube juu ya important things in worship is not high you jump in the worship but how straight you walk after worship. Na tukaona jambo la muhimu zaidi katika ibada ya kwamba si jinsi ambavyo tunavyocheza na kuruka juu zaidi wakati wa kuabudu, bali ni jinsi gani tunavyoenenda katika unyoofu na uadilifu baada ya ibada. Maana kuna watu wakiwa nyumba za ibada leo wanachezea Mungu, wanaabudu Mungu vizuri sana, lakini wakiwa nje ya nyumba za ibada matendo yao ni kinyume na ibada. Kwa ibada sio tu uwe nyumbani, ibada pia unapokuwa katika ofisi yako, unapokuwa shuleni, unapokuwa mtaani, embu ishi maisha ya unyoofu na uadilifu ili watu wamtukuze Mungu unayemwabudu. Na akasema si tu katika hivyo, pia na matendo yetu pia. Lakini pia tuliona juu ya kipengele cha life, yani kipengele kile cha 4 ambacho nasema life not mere an hour of worship but our entire life, our action too, kwamba maisha yetu si kitu tu cha kawaida tu tunachukulia kumwabudu Mungu tuko katika ibada, lakini nje ya masaa ya ibada basi tunaishi maisha ya kawaida. Lakini maisha yetu yote tunatakiwa tumwabudu Mungu, kwamba uwe katika nyumba ya ibada au nje ya ibada, matendo yako, tabia zako zimtukuze Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Maana ibada haifanyiki tu katika nyumba za ibada katika yale masaa, bali mwili wako Mungu aliumba na akapulizia pumzi ya uzima ya uhai ili umwabudu yeye kila itwapo leo, kama Zaburi ya 150 na ule mstari wetu wa 6 inavyosema, kila mwenye pumzi, yani mwenye fursa ya kuvuta pumzi na kuvuta hewa, yani mwenye uzima, basi amtukuze Mungu, yani amsifu Mungu na kumtukuza Mungu. Kwa njia ipi? Si ya maneno, bali kwa tabia zako na matendo yako na yale yote unayoyatenda yamrudishie Mungu sifa na utukufu. Lakini leo naelekea kipengele cha 6 ambacho kipengele cha 6 kinazungumzia kuhusu giving. Giving kinazungumzia kuhusu kutoa na kujitoa. Giving. Hiki ndio kipengele ambacho tunakitazama leo, alafu nitakuwa na muda mzuri wa maombi na maombezi kwa watu wenye mahitaji mbalimbali. Giving spiritual and financial are total surrender of self. Narudia hii point ya leo inayosema giving spiritual and financial are total surrender of self. I can repeat again. Giving financial and giving spiritual and financial are total surrender of self. Yani kutoa kiroho na kutoa fedha na mali ulizonazo ni ishara inayoashiria wazi ya kwamba umeyaachilia maisha yako yote na kumtegemea Mungu 100%, kwa sababu Mungu kama Mungu hutupima katika eneo la kujitoa na kutoa, la kujitoa na kutoa. Tendo la kujitoa na kutoa ni tendo ambalo linaashiria wazi ya kwamba umesalenda, yani umeachilia kila ulicho nacho binafsi mbele za Mungu unayemwabudu. Na maandiko yako wazi kabisa, tukisoma kitabu kwanza chetu cha Mathayo, ya kitabu chetu cha I'm sorry, cha Mathayo Sorry. I'm very sorry kidogo, naomba mnisamehe kidogo. Ya kitabu cha John au Injili ya Mtume Yohana, ile sura yetu ya 3 na mstari wa 16. Injili ya Yohana sura ile ya 3 na mstari wa 16 inasema hivi: For God so loved the world that he gave his only begotten son, that whosoever believe in him should not perish but having everlasting life. Kwa Kiswahili, Injili ya Yohana Mtakatifu sura yetu ya 3 na mstari wa 16 nasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mfano wa kwanza tunaona mahali hapa, Mungu alimtoa mwanawe wa pekee Yesu Kristo. Amesema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, alipenda walimwengu akamtoa mwanawe wa kipekee, yaani akaitoa roho yake ili kila mtu amwaminie asipotee. Maana yake mfano wa kwanza wa kuigwa katika kutoa, kujitoa kiroho na kisha kutoa mali zako au fedha zako ni Mungu mwenyewe. Wakati tumepotea katika dhambi, tumepotea katika anasa za dunia na maovu, Mungu alimtoa mwanawe pekee Yesu Kristo ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo tendo la kutoa tunajifunza kwanza kwa Mungu mwenyewe. Yeye alimtoa mwanawe pekee ili kila mtu amwaminie asipotee, na huyu mwanaye naye akajitoa hata mauti ya msalaba, akamwaga damu yake msalabani kwa ajili ya makosa yetu. Maana shetani, majini na mapepo yalihitaji damu ili mwanadamu akombolewe. Kumbuka Agano la Kale walichinja wanyama wengi na wakatoa kama dhabihu na sadaka kwa ajili ya dhambi na ondoleo la dhambi, ili wanadamu wasiishi tena katika maisha ya dhambi. Lakini bado still shetani akawa ameshikilia hatima ya wanadamu wengi kupitia damu ya mnyama haikuweza mfanya shetani aweze tuachilia, na ndio maana akaja Kristo akatolewa kama dhabihu kwa ajili ya ukombozi wa maisha yetu, na kilichohitajika zake kwake zaidi ni ile damu yake ya thamani na ule uhai wake, na kupitia kujitoa kwake mpaka mauti ya msalaba akawa sababu ya ukombozi wa walimwengu. Kwa hivyo ni pendo la namna gani ya ndugu au rafiki kutoa uhai wake kwa ajili ya ndugu zake na rafiki zake. Hatujawahi kuona mtume awaye yote au nabii awaye yote ambaye alikubali kufa kwa ajili ya wale ambao ameitwa awaongoze. Amekubali kulipa gharama kwa ajili ya wale watu ambao anapaswa awaongoze. Ni Yesu pekee ndiye ambaye alitoa gharama na akalipa gharama na akafa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Kwa hivyo siku hii ya leo tunajifunza somo la kutoa, kwamba kutoa ni sehemu ya ibada, kwamba ibada haiwezi kuwa kamilifu kwanza kama haujajitoa kiroho. Lazima ujitoe maisha yako kiroho kwanza, nafsi yako na roho yako, na kisha utoe ulivyo navyo ambavyo Mungu amekubariki kwa kadri jinsi ulivyofanikiwa, basi mtolee Mungu na sehemu ya vitu ulivyo navyo kama sehemu ya sadaka ya kusalenda kwa Mungu. Sababu kutoa maana yake ni kusema God, I surrender to you, ya kwamba vyote nilivyo navyo si kwa sababu ya nguvu zangu, si kwa sababu ya akili yangu, si kwa sababu ya ujuzi wangu, si kwa sababu ya elimu yangu, si kwa sababu ya kupambana kwangu, ni kwa ajili yako tu Mungu, na salenda yote kwako. Na maandiko yanasema vitu vyote vijazavyo nchi na dunia ni mali ya Bwana, hata sisi tu mali yake. Tunapotoa Maanake tunamrudishia tu Mungu sehemu ndogo ya kusema Mungu, tumesurrender kwako, na zaidi ya yote tuna appreciate ya kwamba you are the source of our income, kwamba wewe ndio chanzo cha mapato yetu. You are the source of our knowledge, ya kwamba wewe ndio chanzo cha ufahamu wetu. You are the source of our ability, kwamba wewe ndio chanzo cha uweza wetu. You are the source of our success, kwamba wewe ndio chanzo cha mafanikio yetu. Kwa hiyo giving is a total surrender of self, so total surrender of itself, kwamba ni jambo la kusurrender kwa Mungu binafsi, kwamba Mungu, mimi siwezi bila wewe. Na ndio maana si wote wanaweza kutoa mbele za Mungu. Ndio maana giving is a total surrender of self, both spiritual giving and financial and material. These are total surrender of self. Kwa hivyo kutoa na kujitoa ni ishara ya kwamba ya kumwonyesha Mungu kwamba nimesurrender kwako Mungu 100%. Kwa hivyo Mungu huwa anatukuzwa sana katika eneo la kutoa na kujitoa. Ndio maana akamtoa mwana pekee ili kila mtu amwaminie asipotee, naye akasema mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu awezi rudi kwa Baba kwa njia ya kifo au kiama pasipo kuniamini mimi, maana mimi ndimi njia na kweli na uzima, na aniaminie mimi yuna uzima wa milele. Hakuna mtume awa yote wala nabii awa yote aliyediriki kusema mimi ndimi njia na kweli na uzima, wala aliyediriki kusema ya kwamba msifadhaike katika mioyo, mnamwamini Mungu, niamini na mimi. Ni Kristo peke yake. Kwa tunaona giving, it's a giving whether it's spiritual giving, whether it's material or financial, is a total surrender of self, is a total surrender of self. Ndio maana hata Yesu alionya sana akasema, jilindeni na choyo, maana uhai wa mtu haumo katika wingi wa vitu alivyojiwekea. Jilindeni na nini? Na choyo, maana uhai wa mtu haumo katika wingi wa vitu alivyojiwekea. Uchoyo ni roho ambayo itafanya watu wengi pia washindwe leo ibada yao kuwa kamili. Maana ibada ili iwe imekamilika, kwanza jitoe mwenyewe binafsi mbele za Mungu, lakini pili, toa ulivyo navyo. Labda tuangalie mfano wa kanisa moja ambalo Mtume Paulo alilifungua katika ule mji mdogo sana. Kitabu cha Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili ile sura yetu ya 8, lipo kanisa moja ambalo Mtume Paulo amefundisha siri ya ili kanisa ambalo lilikuwa kanisa dogo sana, lakini ili kanisa lilikuwa na siri mojawapo ya utoaji. Kitabu cha Wakorintho wa pili ile sura yetu ya 8 na mstari wetu kuanzia wa kwanza. First Corinthians, I'm sorry, Second Corinthians chapter 8 from verse 1. Moreover, brethren, we do you to wit of the grace of God bestowed on the churches of Macedonians. Kwa Kiswahili, Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari wa kwanza. Tena ndugu zangu, twawahalifu habari ya neema ya Mungu waliopewa makanisa ya Makedonia, waliopewa makanisa ya Makedonia. Neema hiyo ya Mungu walipewa haya makanisa wapi? Ya Makedonia. Na katika makanisa Mtume Paulo aliyafungua katika nyakati zake za uhai kama mtume wa Kristo Yesu. Kanisa la Makedonia lilikuwa moja ya kanisa maskini sana, yani la watu wenye hali ya kimaskini kabisa ya kibinadamu, lakini ili kanisa Mungu alilipa neema ya kipekee, na moja hiyo neema tunaiona mahali hapa Mtume Paulo akituelezea waziwazi, how that in a great trial of affliction the abundance of their joy and their deep poverty abounded unto the riches of their liberties. Let me continue Repeat again in English. In English, see like this. That is in English. Let me repeat in English. See in English. Verse 2. How that in a great trial of affliction, the abundance of their joy and their deep poverty abounded unto the riches of their liberty. Angalia kwa Kiswahili, maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umaskini wao uliokuwa mwingi uliwaongezea utajiri kwa ukarimu wao. Angalia, maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, yaani hawa watu dhiki iliwajaribu sana, na mara nyingi sana Mungu anapotaka umwabudu kwa njia ya kujitoa wewe kiroho binafsi, kutoa fedha zako au mali zako, huwa akujaribu wakati una wingi. Mungu huwa anakujaribu wakati hauna kitu, yale machache ndio atataka uyatoe kwake. Ni kama wakati wa baba yetu wa imani Ibrahim, wakati amepewa mtoto wa uzee Isaac, ndipo Mungu anamwambia nipe huyo mtoto kama sadaka. Halikuwa jambo jepesi, na Mungu si kana kwamba alimhitaji Isaka, aliangalia moyo wa Ibrahim. Je, anafahamu nini maana ya kuabudu? Maana hata mtihani wa Ibrahim wa kupandishwa kwa baba imani wa mataifa, wa taifa la Israel na wale wote waaminio Yesu Kristo, ilikuwa ni mtihani wa kutoa, na alipimwa kumtoa mwanawe pekee, amtoe mwanawe pekee. Na angalia ule mtihani wa Ibrahim alipoambiwa amtoe mwana wa pekee aliyemngojea kwa miaka 25, alimtoa kwa moyo wake wote. Na ndio maana Mungu alipoona moyo wa Ibrahim akamwambia, kuanzia leo umefaulu mtihani wa kuwa baba wa imani, usimchinje Isaka. Nilikuwa napima nikuone, je, unaweza kuniabudu hata nikimuita nikigharimu uhai wa mwanao pekee, mtoto uliyemzaa kwa imani, kwa tumbo la mwanamke tasa, katika hali ya uzee, uliyemngoja kwa miaka 25. Tendo hili ndio lilifanya Ibrahim apandishwe daraja la juu la kuitwa baba wa imani, la kumtoa mwana wa pekee aliyemgoja zaidi ya miaka 25. Ndio maana giving both spiritual, material and financial, it's a total surrender of self. Is a total surrender of self. Kwa hiyo kutoa, iwe kiroho, iwe fedha, iwe vitu ulivyo navyo, ni tendo la kusalenda kwa Mungu, la kujiachilia kwa Mungu 100%, kusema everything which I have, the source of this bless coming to you God, the source of this success coming to you God. Kwa hivyo lazima utafakari hili. Angalia, tukienda kitabu cha Wakorintho wa pili inasema, maana walipokuwa wakijaribiwa katika dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umaskini wao ulikuwa mwingi, uliwaongezea utajiri na ukarimu wao. Kumbe umaskini hauondoki kwa njia ya kuombewa au kwa njia ya kukanyaga mafuta au kwa njia ya kuanointiwa mikono yako. Cha kwanza, umaskini unaondoka kwa njia ya jaribu au mtihani wa kutoa kile ambacho unacho katika hali yako ya umaskini. Kwanza ujitoe mwenyewe binafsi mbele za Mungu kama dhabihu iliyo hai, na pili utoe ulivyo navyo kwa ajili ya ibada, kwa maana kutoa ni sehemu ya ibada. There is no worship without giving, na kutoa ndipo kunakohitimisha ibada. Ndio maana hata Yesu alisema, ikiwa umekwenda katika madhabahu kutoa sadaka yako na kisha ukatambua kuna mtu ulimkosea nyumbani mwako, acha sadaka yako katika madhabahu, kisha nenda ukapatane na yule mtu uliyemkosea. Maana yake nini? Kutoa ndipo kunakohitimisha ibada mzima. Ibada haiwezi kamilika pasipo kutoa, na kutoa ndipo kunapofungua milango ya baraka zako baada ya ibada. Na ndio maana Yesu akasema, ukijua ulimkosea ndugu au jamaa rafiki, acha sadaka katika madhabahu yako, kisha nenda kapatana na ule mtu Ukapatana naye, na baada kupatana naye ndipo tena urudi tena ulilizi sadaka yako, kwa sababu sadaka ni kiunganisho cha ibada, au sadaka ni hitimisho la ibada. Ibada haiwezi kamilika bila dhabihu. Kwanza kujidhabihu roho zetu na maisha yetu. Pili, kutoa fedha zetu na mali tulizo nazo mbele za Mungu, kuonyesha ya kwamba tumesarenda kwako, kwamba wewe ndio chanzo cha uhai wetu, wewe ndio chanzo cha uzima wetu, wewe ndio chanzo cha mapato yetu, wewe ndiye chanzo cha mafanikio yetu, wewe ndiye chanzo cha utajiri wetu. Hatuwezi sisi pasipo wewe. Kwa hiyo kutoa ni sehemu ya thamani sana na ni sehemu ya muhimu sana katika ibada. Hakuna ibada bila kutoa, hakuna ibada bila kutoa. There is no ibada bila kutoa. Kwa hiyo kutoa ni sehemu ya hitimisho. Amesema wingi wa maskini wao walipojaribiwa katika dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umaskini wao ulikuwa mwingi, uliwaongezea utajiri. Maanake wajaribiwa katika hali ya dhiki nyingi sana, na kisha umaskini wao ulikuwa mwingi mno, lakini stili walimtolea Mungu kwa moyo wa furaha, bila kuangalia dhiki wanayoipitia, bila kuangalia umaskini wanaopitia, wakatoa dhabihu zao kwa moyo wa furaha. Angalia mahali hapa, na ile hali ya kutoa kwa hali ya furaha bila kuangalia dhiki na umaskini wao, Mungu aliwaongezea utajiri. Kwa sababu gani? Walitoa kwa ukarimu, walitoa bila manunguniko, walitoa bila maswali. Watu wengi leo tumeshindwa kubarikiwa kwa sababu tunatoa bila moyo wa furaha, tunatoa katika hali ya manunguniko. Any giving ili iwe ilete baraka kwako, hebu toa katika hali ya moyo wa ukarimu, moyo uliojaa furaha, si kwa kulazimishwa au watu fulani wakuone umetoa au kiongozi wako wa dini, bali unatoa kwa sababu umeamua kusarenda kwa Mungu. Unatoa kwa sababu ni sehemu ya ibada, because giving is a part of worship. There is no worship without giving, whether spiritual giving, whether material giving, whether financial giving, is a sign which indicate that you have surrendered to your maker total. You have surrendered to your maker, total surrender of itself, of yourself. So you have surrendered yourself to your maker, total giving. Angalia tuendelee mstari wetu ule wa 4, Wakorintho wa pili 8:4 inasema, praying us with much entreaties, praying us with much entreaties that we would receive the gift and take upon us the fellowship of the ministering to the saints. Na kwa Kiswahili Wakorintho wa pili 8:4, wakituomba sana, hilo kanisa maskini, wakituomba sana, wakituomba sana, wakituomba sana, pamoja na kutusihi kwa habari ya neema hii na shirika hili la kuwahudumia watakatifu. Kumbe ilifika mahali hii neema yao katika maisha yao, wakaanzisha huduma ya kuwahudumia watakatifu. Kina nani? Watumishi wa Mungu. Wakaanza kuwahudumia kwa mali zao, na wakasi kwamba tunaomba msizuie kupokea baraka zetu. Sisi hii hali ya dhiki na hii hali ya umaskini ni mtihani kwetu kwa Mungu, na tukiweza kumtolea Mungu kwa moyo wa furaha na ukunjufu tutabarikiwa. Kwa hiyo wakawasi, sababu lilikuwa ni shirika kubwa mno, na Mungu alibariki hili kanisa kuliko makanisa yote, na lilikuwa ndio kanisa maskini la kutupwa kati ya makanisa Mtume Paulo aliyafungua. Angalia mstari wa 5. And this they did, not as we hoped, but first gave their own service to the Lord and unto us by the will of God. See that point here? They couldn't only give material, only financial, but see, I repeat again in verse 5, 1 Corinthians chapter 8 verse 5. And this they did not as we hoped, but first gave their own lives to the Lord. First they gave their own lives to the Lord and unto us by the will of God. Ona Kiswahili tena, walitenda hivi si kama tulivyotumaini tu, bali kwanza walijitoa nafsi zao kwa Bwana. Maanake kwanza lazima utoe nafsi kwa Bwana. Ibada ya kweli lazima nafsi yako umtolee Bwana, roho yako umtolee Bwana. You have to give spiritual first your life. Maanake kutoa na kujitoa pasipo kuyatoa maisha yako kwa Bwana yaokolewe, ibada yako ya kutoa na kujitoa haina maana. Inasema walitoa, angalia mstari wa 5. Tena walitenda si kama tulivyotumaini, bali kwanza walijitoa nafsi zao kwa Bwana na kwetu pia kwa mapenzi ya Mungu. Kwa kwanza walitoa nafsi kwa Bwana kabisa, na walimjua huyu ndiye mwokozi wao. Kwa walitoa wakijua hapa wana mabudu yeye aliye hai. Hawakuangalia mtihani wa dhiki zao, hawakuangalia wingi wa maskini wao, bali walitoa kwa moyo wa ukarimu na moyo wa furaha, na Mungu akawazidishia utajiri. Lakini kwanza walitoa maisha yao kwa Bwana, wakamwamini, wakaokolewa. Na pili, wakatoa mali walizonazo na vitu walivyo navyo kwa moyo wa furaha na ukunjufu. Nisikize mtu wa Mungu, kutoa, kujitoa kiroho, kutoa vitu ulivyo navyo na mali yako ni sehemu ya ibada, na ibada haiwezi itimishwa bila hivyo. Narudia ile point ya Mathayo 6, Yesu aliposema ukijua unatoa sadaka katika madhabahu na kuna ndugu ana neno na wewe umemkosea, acha sadaka yako, acha dhabihu katika madhabahu, nenda kapatane naye. Yaani simamisha ibada, acha ibada endelee, kapatane naye, kwa sababu sadaka ina uthamani sana. Kwa nini Yesu hajasema kwamba wakati unahubiriwa, wakati unatabiriwa? Amesema tu wakati unatoa sadaka yako ukajua kuna mtu umemkosea, acha sadaka madhabahuni. Hii sadaka ina thamani gani katika ibada mzima? Na kiasi kwamba mpaka uambiwe acha sadaka madhabahuni, kwa maana sadaka ndio inahitimisha ibada mzima. Hakuna ibada yote unayefanya nyumbani kwako, unayefanya kanisani au popote pale bila sadaka. Lakini sadaka ya kwanza uyatoe maisha yako kwa Bwana Mungu aliye hai, Yesu Kristo. Na sadaka ya pili, toa mali zako na vitu ulivyo navyo kama sehemu ya ibada mbele za Mungu. Na hii ndio inayofanya mbingu zako ziwe wazi. Mungu alinde biashara yako. Kwanza Mungu analinda afya yako, kwa maana mtaji wa kwanza ni afya. Lakini pili, Mungu analinda uwezo wako wa akili wa kufikiri na kuona fursa. Lakini tatu, Mungu analinda kazi ya mikono yako na kukupatia maisha yenye mafanikio na ustawi. Hili ni jambo la muhimu, na kukulinda na kila mashambulizi ya uharibifu. Amesema atamkemea alaye na atamzuia aharibuye. Lakini kwanza lazima uwe umejitoa kwa Mungu aliye hai. Narudia, kutoa, kujitoa kiroho, kutoa mali na fedha zako ni ishara ya tendo la kusalenda kwa Mungu 100% binafsi na kutambua kwamba yeye ndiye Mungu, na ni sehemu ya mitazamo na matarajio ya kiroho katika ibada. Angalia, angalia mstari wa 5, walijitoa nafsi zako Bwana Mungu, na pili wakajitoa kwetu kutusapoti kama watumishi wake. Tatu, kwa mapenzi ya Mungu aliye hai. Hawakufanya ili mtu afurahishe. Ubarikiwe sana baba yangu Mlai, God bless you very much. Hawakufanya ili wafurahishe watu, wapendeze watu, bali Mungu atukuzwe. Lakini Mwanzo inasema walijaribiwa katika dhiki nyingi, walijaribiwa katika dhiki nyingi, lakini wingi wa furaha yao Uliwaongezea utajiri na wakatoa kwa moyo wa ukarimu. Wakorintho wa pili 8:1 niko mstari wa 5. Nimeishia hapo, lakini tena tuendelee katika hili somo kuhusu kutoa, kujitoa kiroho na kutoa. Leo watu wengi wametumia vibaya na wametafsiri vibaya neno kutoa, na ndio maana kanisa limekuwa na umaskini kwa sababu ya tafsiri mbaya kutoa na maana mbaya kutoa. Kulingana na somo langu hili, kipengele cha ngapi hiki? Cha nne, ya kwamba descriptive aspects of worship. So giving, whether it's spiritual, material or financial, a total surrender of self in worship, kwamba kutoa au kujitoa kiroho au kutoa mali zako au fedha yako ni ishara ya kuonyesha wazi kwamba umeamua kuyaachilia maisha yako yote mbele za Mungu na kumwabudu yeye. Maana kutoa ni sehemu ya ibada. Nataka tuangalie sehemu nyingine ambayo Yesu mwenyewe alifundisha hili neno, na ili neno watu wengi walisema Yesu hajawahi kufundisha kutoa fungu la kumi. Fungu la kumi ni la Agano la Kale. Mtume Paulo anasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho, kuwaonya watu, kuwaadibisha watu, kuwaongoza, ili mtu wa Mungu awe mkamilifu ni lazima aheshimu maandiko matakatifu. Timotheo wa pili 3:16. Na Yesu anawaambia Mafarisayo ile Yohana 5:45 47, msizani ya kwamba nitawahukumu, yuko Musa ambaye nilimtuma kabla mimi sijaja, yeye ndiye atakayewahukumu, maana yeye ndiyo mnamwamini. Na akasema mstari wa 7, kama mngelimwamini Musa mngeniamini mimi, maana mimi ni Masihi, mimi si mtume, si nabii, mimi ndio nilimtuma Musa kuzihubiri habari njema za ukombozi wa wanadamu. Nilimtuma Musa kuhubiri habari njema za ukombozi wa wanadamu. Kwa maana yake Kristo yeye ni yeye yule tangu mwanzo mpaka mwisho. Yeye ni Alfa na Omega, hakuna mwingine zaidi yake. Sasa tuangalie Injili ya Luka tuone Yesu anasema nini juu ya kutoa, na zaidi hapa ameinsist katika eneo namba 1 la utoaji ambalo limebeba matoleo yote matakatifu ya Biblia. Luka sura ya 11 na ule mstari wetu wa 42. Hili ni neno ambalo watu wengi wamekuwa wakisema Yesu hajawahi fundisha juu ya habari ya kutoa zaka, yani fungu la kumi, kwa kisingizio kwamba Agano Jipya hutoi zaka. Nisikilize, Yesu mwenyewe alisema kitabu cha Mathayo sura ile ya 5 na mstari wa 17, amesema msidhani ya kwamba nalikuja kutangua Taurati wala manabii, sikuja kutangua bali nimekuja kuikamilisha Taurati. Akasema hakuna yodi. Neno yodi ni sentence ndogo ndogo zilizo ndani ya sheria ya vitabu vya Taurati. Akasema hakuna yodi wala nukta ambayo itapita iliyoandikwa ndani ya Taurati mpaka yote ambayo yaliandikwa katika hiyo sheria yatimie. Kumbe Taurati ni sheria ya kiroho ambayo haikuwa tu kwa wana wa Israeli, pia hiyo sheria inakuwa applicable kwa Agano Jipya kulingana na Mathayo 5:17, 18, mpaka 19. Na akasema mtu yeyote atakaye ondoa hata mmoja ya mafundisho ya sheria hizi ndogo ndogo ataitwa mtu mdogo katika ufalme wa Mungu, bali atakayefundisha sheria hizi zote kubwa na ndogo ataitwa mkuu katika ufalme wa Mungu. Hiyo ni Mathayo 5:19. Sasa anayeongea hapa ni Masihi mwenyewe. Wewe nani unayekengeusha maandiko? Mathayo 5:17, 18 mpaka 19, kwamba hata yodi moja, yani sentensi moja kwenye kipengele cha sheria Torati, hata ukiondoa lazima kitimizwe. Na akasema mbingu na nchi itapita, lakini hakuna yodi wala sentence itakayopita. Sasa kama Masihi Mungu anatamka hivyo, wewe ni mwalimu yupi unayepingana na Masihi?
Juu ya sheria ya utoaji, sheria ya ibada. Wewe ni nani kama si mpinga Kristo, kama si shetani, kama si mwabudu shetani unayefundisha watu mapotofu ili watu wasijitoe kiroho na wasitoe walivyo navyo? Unajiingizia laana wewe na kizazi chako na kanisa lako. Haya ni mafundisho ya kishetani. Nimesoma theology kwa level ya juu, tena pure theology. Nimesoma theology pure ya Bible na theology pure ya dini mbalimbali, na hapa naelezea pure theology ya kibibilia. Kwa hivyo huwezi nidanganya, huwezi potosha kweli nikanyamaza kimya. Kutoa, kujitoa kiroho, kutoa hivyo navyo kimwili ni sehemu ya kusurrender kwa Mungu na ni sehemu ya ibada, maana hakuna ibada yote bila kutoa na kujitoa. Hata Nuhu alipotoka katika safina, alipomtoa mwana kondoo mzuri, harufu ya nyama ikafika mbinguni na ule moshi, Mungu akagaili kwamba hataangamiza ulimwengu wote kwa gharika, na akafanya agano kupitia upinde ule wa kibibilia, sio ule upinde wa mashoga. Upinde wa kibibilia ambao mashoga amewiga, kwamba hataangamiza chenye uhai kupitia gharika dunia mzima, dunia mzima ke. Lakini mahali baadhi ya maeneo anapigwa gharika. Naomba usikie maneno haya unielewe. Tumwone Yesu kitabu cha Luka 11:42 akifundisha somo la kutoa kwa level ya juu sana, na nitamalizia hapo, tutaingia maombi. Luka sura 11 mstari 42, nitasoma kwa Kiingereza. But woe unto you Pharisees, for ye tithe mint and rue and all manner of herbs, and pass over judgment and the love of God. This ought ye to have done, and not to leave the other undone. Let me repeat in English. But woe unto ye Pharisees, for ye tithe mint and rue and all manner of herbs, and pass over judgment and the love of God. This ought ye to have done, and not to leave the other undone. Kwa Kiswahili, lakini ole wenu Mafarisayo, kwa kuwa mwatoa zaka za mnana, mint na mchicha na kila mboga na kila mboga, na huku mwaacha mambo ya adili. Mambo ya adili anazungumzia mambo ya hukumu, sheria za Mungu in English, and pass over judgment first and the love of God. Kwa sababu leo watu wana insist zaidi kutoa vitu, lakini hawafundishi watu juu ya hukumu ijayo, sababu giving inakosa maana kama kwanza haujayatoa maisha yako, roho yako na nafsi kwa Mungu. Ndio maana kwanza lazima uyatoe maisha yako kwa Mungu na kisha utoe ulivyo navyo na mali kwa Mungu kama sehemu ya ibada, ukisurrender kwake kabisa, kwamba si nimesurrender roho yangu tu na nafsi, pia nimesurrender na nilivyo navyo kama sehemu ya ibada. Hiyo ndio anamaanisha. Sasa Mafarisayo walikuwa hawafundishi watu kuyatoa maisha yao kwanza kiroho, ili na wao baada ya kujitoa kwao waurithi ufalme wa Mungu. Maana kutoa nje ya kuyatoa maisha yako kwa Mungu kuna hasara. Kutoa nje ya kumpenda Mungu kuna hasara. Na maandiko yanasema mkinipenda mtashika amri zangu, Yohana 14 mstari wa 21. Yesu akasema mkinipenda mtashika amri zangu na Baba yangu atawapenda.
Nami na Baba tutajidhihirisha kwenu, yaani tutaonekana katika maisha yenu. Kwa kumbe kumpenda Mungu ni kushika amri. Maana yake nini? Pia kutoa na kujitoa ni sehemu ya amri takatifu katika ibada. Unapoacha kujitoa binafsi mbele za Mungu, maisha yako na kutoa ulivyo navyo, maana yake ibada yako inakosa nguvu na unakuwa umevunja sheria na amri ya ibada katika kujitoa na kutoa. Na ndio maana Yesu alizungumza pia kumsamehe mtu makosa na kumwomba msamaha wakati unatoa ni ibada, maana hauwezi pokelewa sadaka yako ukiwa una kinyongo na mtu. Ili sadaka yako ipokelewe, lazima uondoe kinyongo na upatane. Ndio maana Kristo amesema acha sadaka madhabahuni, patana na nduguyo. Asa Mafarisayo walikuwa hawafundishi watu juu ya dhambi ambazo zina hukumu, na ndio maana akainsisti sana ya kwamba kabla ya kutoa sadaka, kutoa mali zenu, cha kwanza muhakikishe mmetengeneza na watu wote, mioyo yenu iko safi, mioyo yenu ina mapatano, mioyo yenu ina upendo, mioyo yenu inathaminiana. Leo tuna ndugu wanathamini wachungaji wao, lakini familia zao hawazithamini. Ndugu yake akiwa na shida hawezi msaidia, mchungaji wake anamsaidia. Hii ni laana, hii ni dhambi. Maana yake giving ya kweli inaanzia nyumbani kwako na kisha kanisani. Ndio maana Yesu akasema, ukijua kuna ndugu yako umemkosea, baada ya kutoa tu, acha sadaka madhabahuni, nenda nyumbani kapatana na nduguyo kwanza, kwa sababu kutoa ni sehemu ya ibada, na kama sehemu ya ibada, sheria ya kutoa lazima uwe umeshika sheria zote, amri zote, ikiwemo na amri ya kupatana, moyo kuwa safi, mikono yako safi. Amesema mtoe sadaka katika mikono iliyo safi. Redo sika redo sando. Naomba uelewe ili somo. Angalia, mmeacha. Angalia, anaambia Mafarisayo, na Mafarisayo ni mtu ambaye ametengwa kwa ajili ya kusudi la Mungu. Anasema, lakini ole wenu Mafarisayo, kwa kuwa mwatoa zaka za mnana na mchicha na kila mboga, na huku mmeacha mambo ya adili. Uadilifu hauwezi kuumbika katika maisha ya watu pasipo kuhubiriwa sheria na amri zilizomo ndani ya ile sheria ya Mungu. Hii Biblia imejaa uadilifu, integrity, imejaa sheria zenye utaratibu ambao ukifuata unakuwa mwadilifu. Kwa maana kwenye sheria pia kuna elimu ya uadilifu, elimu ya uadilifu. Kwenye sheria pia kuna utaratibu wa elimu ya uadilifu, maana huwezi fuata sheria bila kuelimishwa ina utaratibu gani unapaswa ufuate, na ule utaratibu unazaa amri uitekeleze. Angalia, anasema mmeacha mambo ya uadilifu. English anasema mmeacha mambo ya hukumu na kuhubiri upendo wa Mungu. Angalia Yesu anavyoambia, angalia, mmeacha mambo ya adili na upendo wa Mungu, iliwapasa kuyafanya hayo ya kwanza, yaani kutoa zaka ni jambo la kwanza, lakini bila kuyaacha na hayo ya pili. Yaani ya pili ni yapi? Kuambia watu juu ya hukumu za Mungu, kwamba ibada yako iliyo imekamilika lazima utoe both. You have to give your spiritual life and also you have to give your material and your finance. Kwa akawambia yote haya mawili ya muhimu, yaani kutoa zaka ni muhimu za aina zote, lakini pili, inapasa mwambie pia na hao watu wanayetoa pia wajue iko hukumu wasipomwamini Bwana Mungu na kuokoka na kuokolewa roho zao, matoleo yao hayawezi mshawishi Mungu kuingia mbinguni. Na ndio maana dini zinahubiri kitu hiki ya kwamba kutoa kwako tu ndio mlango wa kuingia katika pepo, yaani mbingu, sio pepo, mbingu. Zisikudanganye. Matoleo ni sehemu ya pili baada ya wewe kutoa maisha yako kwa Mungu. Maana nasema Wakorintho, wale watu wa ile kanisa La wale maskini Makedonia. Anasema kwanza hawakufanya hivyo tu kwa ajili ya mitume wakina Paulo. Kwanza walitoa nafsi zao na roho zao kwa Mungu aliyewaokoa na wakamwamini yeye, na kisha wakajitoa kwa mitume na wakaweza kutenda vile kwa mapenzi ya Mungu, si kwa mapenzi yao. Maana ibada yoyote ile, unapofanya ibada ya kujitoa na kutoa nje ya kuyatoa maisha yako kwanza kwa Kristo na roho kwa Kristo, maana katika ulimwengu wa roho unakula hasara. Kwa pure giving unapaswa utoe kwanza ukiwa una ushirika mzuri na Mungu, ukijua kwamba siku ya mwisho utahukumiwa, si tu kwa sababu haukutoa, kwanza kwa sababu haukumwamini Yesu Kristo. Ndio maana kujitoa kwako na kutoa kwako ni sehemu ya ibada. Kitabu cha Luka James kinasema ajuae mema asiyatende kwake huyo ni dhambi. Kwa ndio maana unaposhika amri za Mungu, shika zote za kutoa nafsi yako na roho yako na kutoa ulivyo navyo kama ibada. Akasema myafanye yote mangapi? Mawili. Yaani muwafundishe watu kutoa zaka za vitu walivyo navyo, fedha walizo navyo, mali walizo nazo, lakini pia muwafundishe watu juu ya hukumu yangu na upendo wangu, ili wawe balance, kwamba waweze yatoa maisha yao kwangu, na pili watoe walivyo navyo, ili baada ya kifo waurithi ufalme wa Mungu. Lakini dini zinasema tu wewe ukijenga kanisa utaingia mbinguni. Kujenga kanisa ni jambo jema, lakini kama hujamwamini Kristo Yesu kwa Bwana na Mwokozi wako na kuokoka, unaweza ukawa umempa Kristo faida, watu wakaabudu kwa ile nyumba ambayo umejenga, lakini wewe kwa kuwa hujamwamini, si kwamba itakupa kibali cha kuingia mbinguni. Lakini hapa Yesu anasema anatamani wote wanaojitoa wapate vitu vyote viwili. Cha kwanza wapate uzima milele, yaani baada ya kutoa mali zao na fedha zao, pia waweze toa maisha yao ya kiroho. Maana kutoa maisha yako ni thamani sana, ni ya thamani sana. Kuna neno moja nikimalizia ambalo Mungu aliongea na nabii Yeremia kwamba anatamani utoe vitu vyote kwa pamoja, uyatoe maisha yako ya kiroho kwanza, na pili utoe ulivyo navyo, kwa maana hii ndio dhabihu na sadaka yenye thamani sana, kwamba katika maisha yako ya ibada, moja descriptive aspect of worship kwamba giving first, give yourself as a living sacrifice acceptable to the Lord God. Kwanza jitoe binafsi kama dhabihu iliyo hai, toa roho yako, nafsi na maisha yako mbele za Kristo Yesu kama dhabihu iliyo hai, iliyo yenye kibali, na ndio ibada yenye maana. But the second, give your material, give your finance. Na Yesu ndo ameinsist hapa, anasema iliwapasa muyafanye hayo ya kwanza, yani kutoa zaka zenu, na bila kuyaacha yaliyo ya pili. Ameinsist both kwamba msifundishe tu hawa watu kutoa mboga mboga, matunda, wanyama, mifugo, mali, fedha peke yake, pia wafundisheni juu ya hukumu zangu, kwamba kutoa kwao kama hawajatoa pia maisha yao kwangu na kuniamini, watatoa sadaka, ndio zitaleta faida kujenga kanisa na kusapoti mahitaji ya watumishi, lakini pia na roho zao zitakula hasara. Na haya ndio mitazamo ya dini. Dini wao wanaangalia kutoa tu vitu, hawaangalii kwanza na roho, kwamba kutoa kuzuri katika ibada lazima kwanza uwe umeyatoa maisha yako kwa Kristo, na pili utoe ulivyo navyo. Hapo utakuwa umebalance baraka za uzima wa milele baada ya kifo na baraka za duniani. Na akasema yote mawili mliyapaswa myazingatie na mnapaswa myafundishe. Na ndio maana Yesu akamwambia ole wenu. Unaposikia neno ole, maana yake ni tahadhari, kwamba mnapaswa mwafundishe hawa watu kwanza kujitoa maisha yao kiroho, na pili mwafundishe pia na kutoa.
Both kwa pamoja. Lakini mafundisho yenu mengi, asilimia kubwa, mmekuwa tu mkifundisha eneo moja tu la kutoa vitu vya mwilini peke yake, lakini mmesahau pia kuwafundisha juu ya kwamba wasipoyatoa maisha yao ya kiroho na kuniamini, wakifa watahukumiwa mbinguni. Si kwamba hawakutoa vitu vya mwilini, walitoa, lakini kutoa kwako ilikuwa kuna baraka, ilikuwa kuna neema. Unapaswa utoe katika hali ya mapenzi ya Mungu, yaani ukiwa kwanza umeyatoa maisha yako kwa Yesu, umemwamini Kristo kwamba na Mwokozi wako, na maisha yako yote umeyatoa kwake, na kisha ndipo unapotoa na ulivyo navyo. Hii ibada inakuwa na nguvu zaidi, maanake hata ukifa kuna thawabu mbinguni, kuna thawabu mbinguni, na thawabu yake ni uzima milele. Utaishi milele bila mateso, bila njaa, bila mauti. Kwa watu wa Mungu, Yesu mwenyewe aliinsist katika kutoa zaka, lakini katika hizo zaka na matoleo aina yote, sababu zaka imebeba matoleo yote yote matakatifu yaliyotengwa. Lazima tuwabalance watu kwamba tusifurahie tu sadaka zao, lakini pia na roho zao ziokolewe. Tusiache kuwakemea wanapokosea kwa sababu wanatoa sadaka nyingi. Tusiache kuwaonya, tusiwache kuwarekebisha kwa sababu ya matoleo yao. Maana yako makanisa leo watumishi wa Mungu hawakemei maovu ya watu ambao wanatoa vitu vingi. Nisikilize, ndio maana in English amesema verse 42, "But woe unto ye Pharisee, for ye tithe mint and laurel and all manner of herbs, and pass over judgment, and pass over to preach concern judgment, and to preach the love of God." Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe kipekee, ili kila mtu amwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa lazima to preach both, to preach kuyatoa maisha yao ya kiroho na kisha to preach kutoa vitu alivyo navyo na sadaka zako kama sehemu ya kusurrender binafsi mbele za Mungu na mabudu kabisa. Haya ndiyo maneno ya Bwana kwamba Yesu alifundisha ili somo na akafika katika kanuni za juu kwamba ole wenu enyi Mafarisayo. Mafarisayo ni walimu wa Torati, kwa kuwa mmebezi upande mmoja tu wa masomo ya kutoa peke yake ya vitu vya mwilini, lakini amwafundishi watoe pia nao maisha yao kwangu ili wapate faida. Dini iko hivyo. Dini inathaminisha wokovu na kutoa vitu, lakini wokovu inasababisha wokovu na vitu viwili. Kwanza, toa maisha yako ya kiroho, na pili, toa vitu ulivyo navyo kwa moyo mkunjufu. Hii ndio ibada yenye maana. Nataka tumwabudu Mungu sasa. Najua uwepo wa Mungu umeshuka na uwepo wa Mungu umeongezeka mahali hapa. Yes. I will worship you, Lord. Worship you, Lord. And I give myself to you. Give to you. Give myself to you. Myself to you. And I give my soul to you. I worship you, my Lord. I give to you. Give everything I have. You alone. And I give to you. Give myself to you. To you. And I give myself to you alone. Yes, to you alone. Oh, and I give myself, myself to you alone. Yes, to you alone. Lord, I give everything I am at the signs of surrender, total to you.
Total to you. I will give my finance. I will give to the material thing, the signs of surrender. Total to you. Lord, I give myself to you. And I give, Lord, unto thee. And I give, Lord, unto thee, Lord. Lord, I give to you. I give all unto you. And I give all unto thee. Lord, and give. Radosendo rabakarabo shanda rabasi. Rikando roboko jeminda rabakarabozi amanda. Redekuzamanda rabakororia sendiri bikaramanda. We worship you, Yeshua Amashiach, for your word and for your doctrine, King of the victory. You gave yourself. You died. You shed your blood for the sake of our sin, Jesus. I worship you today, Son of the living God, for this descriptive aspect of worship. And today you taught us number 5 point concern giving. Giving, both spiritual, material, and financial, is a sign of a total surrender of self to thee, God. Lord, we surrender to you, Jesus. We surrender to your presence, oh God. Help your people to know that we have first to give ourselves to thee and also to surrender everything we have unto thee, as you did to this church of First Corinthians, Second Corinthians chapter 8, verse 1 to verse 5. Jesus, help us to know giving is a part of worship, and giving is a fulfillment of worship. Is a fulfillment of worship. Hakuna hitimisho la ibada pasipo kutoa. Saidia nafsi za watu wako, ondoa kila mafundisho potofu aliyejazwa, hata wale ambao waliambiwa zaka ni agano la kale. Yesu umeweka wazi mahali hapa, ukasema fundisheni si tu kutoa zaka peke yake, pia mfundishe juu ya hukumu ya Mungu wasipotoa maisha yao kwangu, na pili, wasiponipenda mimi Mungu wao. Both they have to give material, finance, and also they have to give their spiritual life. They have to surrender their life to me also. You have to teach both. Lazima mfundishe yote haya mawili, msiache kuyafundisha, ili watu wangu wapate baraka duniani, wafanikiwe duniani na mbinguni warithi uzima wa milele. Maana kujitoa kimwili tunabarikiwa duniani na mbinguni uzima wa milele. Yesu, saidia wanaokuelewa hili somo. Vunja hiyo elimu potofu ya uchoyo, hiyo elimu ya uchoyo inayofanya kanisa la Mungu lidumae, lisifanikiwe. Vunja, maana umetoa hii elimu Yesu wewe mwenyewe, ukiwaonya Mafarisayo, waalimu wa Torati ya Musa, waalimu wa manabii, kwamba wabalance mafundisho, both wafundishe juu ya utoaji wa zaka na both wafundishe juu ya kukuamini na juu ya hukumu na kukupenda wewe, na watoe kwa kupenda, si kwa kulazimishwa, kwa kupenda. Maana a pure giving, it's when we give out of love, when we give out of willingness, because when you are willing, we love to give. And this is blessing to people. And this is blessing to the people. Father God, help your people to understand this message. Break all the evil doctrine. Break all the false doctrine ambayo ilipandwa katika mioyo ya watu ya kwamba kutoa hakuna haja tena. Tupo nyakati ya neema. Hata Paulo alisema ya kwamba yandarabasika, msipokee neema ya Mungu bure, msipokee neema ya Mungu bure. Paulo alisema msipokee neema ya Mungu bure. Rado sandarabasika rado kororia sende, msipokee neema ya Mungu bure. Maana wako watu wanayetafsiri neema vibaya na kusema ya kwamba Paulo alisema Tunaishi kwa neema. Paulo alisema msipokee neema ya Mungu bure, maana hata neema ya Mungu haitolewi bure. Neema ya Mungu ina gharama, neema ya Mungu ina gharama. Hakuna cha bure mbele za Mungu. Ukisoma Biblia yako hii, wewe ambao unayefundisha mafundisho potofu, kitabu cha Wakorintho wa pili ile sura ya 6, ili uweze kuona mahali pale Paulo anasema nini, huyu mwalimu mkuu wa Grace anasema nini kuhusu neema. Maana wengi wame misinterpret, wanasema kwenye neema unaja kutoa zaka, unaja kutoa dhabihu, unaja kutoa mbegu, kwamba neema yenyewe inatosha. Nisikilize, Yesu asinge insist Mafarisayo, walimu wa sheria na manabii, Luka 11:42. Na angalia hapa mtume Paulo anavyo insist ile kitabu cha Wakorintho. Tumesema tayari Wakorintho wa pili ni mtume Paulo huyo anazungumzia siri ya kutoa na kujitoa. Maana yake hajakinzana hapa na masomo yake. Angalia kitabu cha Wakorintho wa pili 6 mstari wa kwanza inasema hivi, mtume Paulo anasema hivi in English and Swahili: We then as we work together with him whom Yeshua Hamashiach, Jesus Christ, beseech you also that ye receive not the grace of God in vain. I repeat in English. We then, as we work together with him whom Yeshua Hamashiach, Jesus Christ, beseech you also that ye receive not the grace of God in vain. See in Kiswahili, nasi tukitenda kazi pamoja naye, nani? Masihi Yesu Kristo. Twawasihi msipokee neema ya Mungu bure, msipokee neema ya Mungu bure. Maana yake neema haifundishi vitu vya bure. Maana kutoa, kujitoa, kutoa maisha yako, kutoa ulivyo navyo ni sehemu ya kupokea neema ya Mungu. Msipokee bure, ili neema iendelee kusonga mbele. Msipokee bure. Maana yake Paulo anazungumza kipindi hiki walikuwa wakimtumikia Mungu, lakini kanisa la Korintho lilikuwa wachoyo kusapoti watumishi wa Mungu. Kumbuka ile kanisa la Makedonia walifanya shirika la kusapoti watumishi. Hata wakati mtume Paulo alipokataa, wakawasi, please, msituzuie, msizuie baraka yetu, msizuie neema yetu. Tunafanya hivi kusapoti watumishi ili injili isonge mbele, ili kazi isonge mbele. Maana injili haiwezi kwenda bila sadaka, bila dhabihu, bila matirio. Lazima watu wajitoe na kutoa ili kazi isonge mbele. Na hapa Paulo anaonya ya kwamba tukifanya kazi pamoja nani? Yesu Kristo. Huyo huyo alitutuma. Na sasa kama tufanya kazi pamoja naye, kazi haiwezi enda mahali kama hamtatoa. Msipokee neema bure, bali na nyinyi mtoe mlivyo navyo kusapoti hii kazi isonge mbele. Maana hawa watu wali misinterpret kama hao walimu wa kishetani wa occultic grace wanayefundisha mafundisho ya Wakristo wasitoe na kujitoa. Maana kutoa na kujitoa ni sehemu ya ibada na ni ishara ya kuonyesha wazi ya kwamba umesalenda kwa Mungu wako 100% ya kwamba kila kitu ni mali yake, na Mungu hata kuacha, atatenda kama kanisa la Makedonia na utainuliwa juu zaidi. Tafakari haya maneno tunapoingia maombi. Rida kororia senderebe karamando radokororia sando rikanda rabasika. Baba, naomba msamaha kwa kila mwalimu aliyefundisha mafundisho potofu kinyume na injili ya kweli, mafundisho potofu juu ya kutoa, waka misinterpret neema, waka misinterpret neema, waka misinterpret neema, waka misinterpret neema. Haya mafundisho ya occult, mafundisho ya ushetani, maana hata kwa shetani wanajua kanuni ya shetani, wao kuwafanikisha lazima wajitoe maisha yao, hata watoe kafara za watu, hata familia zao, hata dhabihu zao fanikiwe. Kama shetani ana apply kanuni ya kujitoa binafsi, kanuni ya kutoa mali, ya kutoa fedha, sisi ni kina nani tusifuate kanuni yako Mungu? Maana ameiga Biblia. E Mungu, lifungue kanisa, wafungue watu wako, fungua nafsi zao, kila roho ya uchoyo yaachilie, kila mafundisho potofu ya kuachie katika jina la Yesu Kristo, kila mafundisho potofu ya kuachie kwa mamlaka ya Yesu Kristo Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Natamka kufunguliwa kuanzia leo. Pepo la uchoyo itakuacha, itakuacha. Kumbuka yule tajiri, dhambi yake ilikuwa ni moja tu, aliyatoa maisha yake kwa Kristo, kwa Yehova Elohim miaka ile, lakini dhambi ile mfanya aingie mahali pabaya peponi ni dhambi ya kushindwa kumpatia Lazaro makombo tu ya chakula cha mezani. Akaamua tayari makombo kuwapatia mbwa baada ya kumpatia Lazaro, lakini Lazaro naye alikuwa amemwamini Mungu aliye hai, hakunung'unika. Mbwa alimruhusu Lazaro kula makombo, mbwa asiye na roho.
Na wakaamua kumfanyia masaji ya kulamba vidonda vyake. Lakini huyu tajiri aliyemwamini Mungu wa Ibrahim nyakati zile alishindwa kumpatia hata makombo, na baada ya kifo alijikuta wapi? Kuzimu. Kwa dhambi ya uchoyo, hata Yesu ameonya, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu wa kiroho na wa kimwili haumo katika wingi wa vitu alivyojiwekea, katika wingi wa vitu ambavyo hawezi kutoa. Maana mtu asiyetoa ni mtu ambaye amwamini Mungu kwamba akitoa Mungu atamrudishia. Yeyote anayemwamini Mungu kwamba Mungu ndiye anayerejesha huwa sio mchoyo. Ukiona mtu mchoyo, cha kwanza amwamini Mungu, wala aamini juu ya uwezo wa Mungu kwamba ana uwezo wa kurejesha, na si kurejesha tu, kwamba kutoa ni sehemu ya kusalenda kwa Mungu, kwamba yeye ndiye source ya kila kitu chetu, bila yeye hatuwezi. Kwa jifunze siku ya leo na ingia toba siku ya leo, badilika siku ya leo, maana kuna siku utatamani kama ule tajiri ukiwa mahali pa mateso kwamba ningepata fursa tena ya kutoa, ningerudi duniani nitatoa vizuri, lakini too late. Tubu na badilike leo, na chochote kile ambacho ulikuwa ukikifanya badilika leo. Kila elimu uliyofundisha potofu iache leo, iache leo. Rejea kujitoa na kutoa ulivyo navyo, maana ni ishara ya kusaenda kwa Mungu binafsi 100% na kujua yeye ndiye source ya kila kitu chako, na hutapungukiwa, hutaachwa, utajazwa na kuzidishwa. Radosendo rabakaraboujiamanda radosenda rabakaramanda radiasika. Ikiwa unajua unaishi katika hii dhambi, ingia toba, maana tayari tajiri alitamani amtume Lazaro duniani aubilie ndugu zake wenye asili ya uchoyo. Maana kuna uchoyo wa asili na kuna uchoyo wa kuiga, lakini kuna uchoyo ule wa asili ya damu. Na kama unayo uchoyo wa asili, hebu ingia toba. Iko ndio kikao cha mafanikio yako. Angalia, una vitu vingi lakini una furaha, una mali au una furaha, una mali magonjwa yanakutesa tu, una mali tumaini hakuna, una mali ndoa yako haina matumaini, una mali lakini huna mwelekeo. Faida iko wapi? Angalia maisha ulio nayo, una kila kitu lakini you don't have peace. Huna amani ya kweli ya Mungu, huna tumaini, huna uhakika hata na kesho. Faida iko wapi? Hebu yatoe maisha yako kwa Yesu leo na utoe roho kwa Yesu leo, uone ushindi wa Mungu, na kisha baada ya hapo jifunze kutoa ulivyo navyo kama sehemu ya ibada, uone Mungu wangu naye kufundisha mahali hapa kama hajakusurprise. Hebu omba nami sala hii ya toba, sema: Bwana Yesu, nimesikia kweli yako kama ulivyosema kwa walimu wa sheria Torati na vitabu vya manabii na Zaburi, ya kwamba msitoe tu na kuinsist tu watu kutoa zaka za vitu peke yake tu na fedha, pia mwafundishe juu ya hukumu zangu, na pia mwafundishe juu ya kunipenda mimi, yaani watoe kwa kunipenda, na pia wajue lazima wayatoe pia maisha yao, ili siku ya hukumu pia wapokee both blessing, wafanikiwe duniani 100% na mbinguni wafanikiwe milele na milele. Yesu, naomba unisamehe, futa jina langu kwenye kitabu cha wachoyo waliopokea mafundisho potofu, na andika jina langu kwenye kitabu cha wanayejitoa kwanza nafsi zao na roho zao kwako Kristo, na kisha natoa mali zao na fedha zao kama sehemu ya ibada inayoashiria ya kwamba tumejiachilia kwako 100%. Sante Yesu kwa ujumbe huu, sante Yesu kwa wokovu huu. Kuanzia leo mimi ni kiumbe kipya, ninaomba na kuamini kwa jina la Yesu Kristo, amen. Baba, asante kwa neema hii. Natamka hata hiyo roho ya magonjwa ikuachie sasa, hiyo roho ya laana ikuachie sasa. Na kama umeguswa pia kutoa sadaka yako, nitaweka namba katika hii Facebook live na utatuma sadaka zako ili kazi ya Mungu isonge mbele. Ninavunja kila roho ya kuzimu, ninavunja kila roho ya magonjwa, navunja kila roho ya mikosi, navunja kila roho ya baraa, ikuachie sasa. Nguvu zote za giza ziachie maisha yako, laana ziachie, mikosi iachie, baraa iachie katika jina la Yesu Kristo.
Na kutangazia urejesho, na kutangazia urejesho, na kutangazia urejesho, na kutangazia urejesho. Neema ya Mungu isipungue kwako, rehema za Mungu zisipungue kwako, fadhili za Mungu zisipungue kwako, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ninaachia neema ya Mungu, naachia rehema ya Mungu juu yako, vifungo vyote vikuachie, roho ya umaskini ikuachie, roho ya ufukara ikuachie, kwa mamlaka ya Yesu Kristo. Kuanzia leo, huyu Bwana wetu aliyejaa utajiri wote wa roho na wa mwilini akaachie juu ya maisha yako, na ukaione neema yake, ukaone fadhili zake, ukaone upendo wake, katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Barikiwa sana. Unaweza kushare ujumbe huu, umeguswa kutoa sadaka yako, nitaweka namba mahali pale na utatuma sadaka yako, na kama utataka kuandika hiyo namba sahihi utume sadaka yako, basi namba yangu ya kwanza, wewe ambaye uko nje ya nchi utaweka ile kodi ya Tanzania ambayo ni plus 255, plus 255 jumuisha 255, alafu utaandika 754 754, alafu utaandika 488, alafu utaandika tena 488, alafu tena utaandika ya mwisho 267, yani 267, yani plus 255 754 488 267. Hiyo ni namba yangu ya Voda. Jina tatoka Titus Paul Dumi. Acha jina ni Titus Paul Dumi. Ni namba yangu ya Voda ya M-Pesa kwa mle ndani na nje. Kwa ukituma hapo sadaka yako itanifikia, nami nitakuombea na Bwana atakuinua juu zaidi, kwa sababu ni sehemu Mungu kama amekugusa saa hii na amekuponya, emtuma sadaka yako, kwa maana usipokee neema ya Mungu bure, usipokee mafundisho haya bure. Amesema Mtume Paulo, unapopokea mafundisho kama haya na unapofunguka katika ufahamu wako, basi tuma sadaka yako. Hiyo ni namba yangu ya Voda, na namba ya Tigo utaandika plus 255 655 488 267. Kwa namba ya Tigo plus 255, after andika plus 255, utaandika 655 488267. Namba zinafanana hizo mbili, tofauti tu ni kodi. Kwenye Tigo 0655, kwenye Voda 0754, lakini namba ni 488 267, zinafanana kwenye Tigo na Voda. Tuma sadaka yako na Bwana atakubariki sana. Share ujumbe na wengine. Shalom Shabbat.